Kumtegemea Mungu wakati mgumu. When things are tough, when you come to a dead end, huna pa kwenda, unamtazamia nani? Sema tumtazamie Mungu. Let me trust the Lord with all my heart and rely on him and him alone. Niambie imani iko sawa, lakini naiogopa. Siku moja watoto wachache kama watoto sita walienda kuogelea mtoni. Walipoingia kwa maji, Mzee Lopon ulisema ili kufanya nini kwa maji? Kuitufa. Ile kudumbu ndani ya maji. Wewe wangapi wameenda kudumbu mtoni? Yes. Oh, sawa sawa. Watoto wakasema leo tutaogelea. Hivyo walipopita kwenda kuogelea wakapata fisherman anavua samaki. Wakumsalimia, wakampita bila kumsalimia. Walipoanza kazi yao ya kudumbu ndani ya maji, fisherman ako busy na kazi yake. Lakini within no time, ile kizungu mlisoma shule utumiangi chache inaitwa no sooner, hiyo no sooner. Sijui hiyo kizungu ilienda wapi. Wakati bado wako pale wanaogelea, fisherman akasikia nduru. Why? Fisherman! Fisherman! Ah, jamaa wa kumsalimia. Kageuka akasema ni nini? Mwenzetu ametumbukia ndani ya maji anazama, kuja utusaidie. Fisherman akauliza ametumbukia? Akasema hey, ametumbukia kwa maji. Kwa maji. Nikuje? Njoo bwana utusaidie. Umewahi kuwa pale? Pale umetumbukia, you need help na mtu hana haraka. Fisherman akasema nitakuja. Watoto wakashangaa huyu mtu ni mjeuri kiasi gani? We are telling this guy it's an emergency. He is not showing any signs ya kukimbia. Wakaja karibu. Akauliza ametumbukia wapi? Wakasema hapo. Akasema hapo. Akasema huyu jamani shida yake ni nini? Fisherman akadunga ile line yake ya kuvua, akadunga chini. Na akachukua majani ya miti na akaelekea alikotumbukia mtoto na akatupa hapo, ikaanza kuzunguka hivi. Na akarudi akashika ndoano yake akaendelea. Jicho lake moja linaangalia majani ya miti na ingine inaangalia fish. Who does this? Huyo ni mtu wa aina gani ambaye hana haja ya kuangalia kwamba huyu mtoto ametumbukia anahitaji msaada? Fish ikatokea moja, jamaa akatoa akaweka kando, akaendelea kuona majani ya miti. Kukakuwa na kimya. Akarudisha ile hamambo, hakuvua samaki, akarudisha tena. Wakamwambia, fisherman bwana, help us. Jamaa akasema, to help you, have no problem, I'm on it. Kidogo katoto kakachomoka ndani ya maji, kameinua mikono. Wakasema ndio huyu, shika, kuja utushikie. Jamaa akaangalia hivi hakushika. Mtoto akarudi tena. Jamaa akarudi akaangalia. Umewahi kuwa pale? Pale unangoja mtu akusaidie, lakini hakusaidii. How do I trust such a man? Mara ya pili ndio huyu sasa amechomoka, mtoto anainua mikono, anainua mikono, anaendelea kunywa maji. Kuja, jamaa akasema ametokea. Alipoangalia hivi hakukuja. Umewahi kuwa pale? Pale una shida na baba yako aje kusaidia. Mara ya tatu they gave up. Mtoto akakuja, lakini this time round hana nguvu. Akawa amesakamwa. Is when this man came and picked this young boy na akamvuta kwa urahisi kutoka kwa maji na akamweka nje na akakanyaga goti lake kwa tumbo lake akafinya, mtoto akatapika maji na jamaa akaanza kubreathe, akaanza kupumua kwa pua la mtoto, kisha mtoto akachemua, alafu mtoto akaamuka akapata nguvu. Watoto wakamzunguka fisherman, wakamuuliza, jamani, wewe ni mjeuri kiasi gani? Why did you do this? Mbona hukutaka kuokoa mtoto kwa wakati? Tulikuwa tumesema asipoamka ndani leo wewe na sisi tutakuingiza. Akasema, but I'm a fisherman. Wakamwambia, what about fishermen? Akasema, sisi wavuvi wa samaki tunajua kuokoa maisha ndani ya maji. Wakati mtu ameanguka ndani ya maji, sisi huwa tunamuacha. Maana tukijaribu kumshika wakati ana nguvu, anatuvuta ndani, tunaanguka na yeye.
So sisi huacha akunywe maji, akishatulia tunamtoa kwa urahisi. Our faithful God is a savior. Now whenever you have your own strength, bado una nguvu, Yesu anakuacha tu. Unagaagaa tu kwa majaribu yako, anakuacha tu. But the moment you realize umefika mwisho na ukatoa sauti ya kuhitaji msaada and you give up na unaacha kujisaidia, he comes to save you. But the moment you struggle, napata mimba lakini naficha, anakuacha tu. Anakuacha tu. We ni mlevi lakini bado ni mzee wa kanisa, anakuacha tu. But the moment you feel kwamba your emptiness, you are empty kabisa, then yeye anakujaza, anakupiki na kukupa msaada. The book of Proverbs chapter 3 verses 5. Trust in the Lord. Somebody is there?
Warumi 3 mstari wa 5 inasema.
Proverbs ni Methali. Methali 3:5.
The Bible says, "Trust in the Lord with all your heart.
Methali. Yes, mom. Hiyo mic ingine iko hapa. Huenda mtu ako jikoni, si kukataa amekataa, lakini angependa kusikia habari hizi. Kama iko mbali sawa.
Trust in the Lord with all your heart
Trust in the Lord with all your heart.
and do not rely on your own insight.
Do not rely on your own understanding. Usiache. Usiache. Kila mtu guza hati yako. Yes. Wale vijana wadogo ni wazuri, wameguza hapa, si hapa. Hii hati haiwezi kupenda mtu. Hii. Hii si hati inapendanga mtu. Ukiona dress mzuri kwa supermarket, si hapa, ni hapa. Hapa, this is the heart inakwambia, hey, this thing is good. This guy is smart. This guy is good. Trust in the Lord with all your heart, all your brain, all yourself, and do not rely on what you think you know. He's working out to save your life. Praise the name of the Lord. Number 6.
In all your ways,
Everything you do in all your ways, as you worship the Lord, as you go to school, as you go to work, as you go to your business,
acknowledge him,
acknowledge him, not because you are smart. Baba, duka yako haijajaa kwa sababu uko smart. It is the Lord. Baba, umeolewa, ukaoa, si kwamba we ni mjuzi wa mistari. Wenzako mlisoma nao hawajaoa mpaka leo. Unapozaa, not because you are fertile. Kuna watu wameishi katika ndoa kama Ana na wajazaa mpaka leo. Shukuru Mungu, acknowledge the Lord. Unapoimba, not because kwenu ni waimbaji, ni rehema tu Mungu amekurehemu, kwa sababu wewe ni ngulusumu, ulikuwa ukufe mapema kwa sababu kwenu umetoka kwa walevi, lakini Mungu amekupiki tu wewe akasema, come my son, nataka nikutumie. I don't choose the qualified, I qualify those I want. God has qualified you for the service. Acknowledge him. Are you still reading?
and he will make straight your path.
And when you do this, God will make your way straight. Mambo yako yatakuwa sawa, maana umemtegemea, umemhusisha katika kila jambo. Siku moja nikatoka Bunyore mahali nilikuwa nafanya kazi. Sina kakitu. Mai kwa pale? Pale una kakitu, nilikuwa na fare peke yake, nimetoka nayo na nimetumiwa. Nimetumiwa na watu wa Segero. Maana I was to preach on a Sabbath. Nikasema acha nipite home, nigotee wife, alafu ndaenda. Ngulusumu, my son Ray akakimbia mbio na karatasi. Hiyo ndio greetings. Daddy, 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 your letter. Kuifungua, it was a serious letter. Maana ilikuwa na rubber stamp ya shule na imesainiwa na director, si head teacher. Inasema, dear parent, be informed, your son stroke daughter will not attend school on Monday unless you clear school fees. Yours, director. Mzame. Na sina kitu, and I don't want my children kuona kwamba daddy ni weak. Wanaume ni kujijaza. Hata kama una. Nikachukua karatasi haraka because nataka kutatua matatizo. I wrote na nikaikisha nimeweka kwa bahasha na nimestaple ndio mtoto asisome ajue weakness ya daddy. Kaambia, be informed, I'm going to pay the school fees at the end of the month. Accord me your assistance. Yours faithfully, Emmanuel Elijah Mayende, parent. Na una sign kubwa. Unajua ukisign hata hizi vitabu za wageni, ukisign kubwa unaheshimika. But wewe na kadogo ati nasimi unekesa tu una sign kadogo.
Wanakufukuza. Na wazazi msilipenge fees yote. Ukilipa fees yote mara moja, the school never know you. Wanga na deni, watakujua. Mimi nikaweka kwa bahasha, nikapanda gari, nikaenda Segero, nikapiga injili, nikalala on Sunday. Nikitaka kuja wakasema utakula lunch. Na mimi siogopi lunch, nikasema sawa. So nikirelax kula lunch, wakaentertain mgeni, wakaasha TV mgeni aone. Mimi kuona mtangazaji mgeni yeye sijaiona. Amesimama mbele ya TV. Anaitwa Uhuru Kenyatta, anasema kesho hakuna shule kwa sababu kuna COVID-19. Sasa kasema, hey, nyinyi mwezi elewa vile nilifurahi. Yaani hakuna shule, watoto wa masikini na watajiri, wale walilipa fees na hawakulipa wote, Monday hakuna shule because COVID-19 iko. Tukakaa miezi 9 wote tuko nyumbani tunakula kidheri, magunia yakaisha chakula. Kurudi shule, director wetu naye ni nani? Akacheza kama akasema, wazazi, COVID imekuwa na mateso yake, tumefuta madeni yenu, wacha tuanze na fresh slate, si kulipa mpaka leo. Nani kama Mungu? Kama hawezi kucheza kama yeye. He brings problems, wakati mwingine akiziachilia anataka kujua, are you able to trust him? Ambia mwenzako, with every test there is a testimony. The bigger the test, the bigger the testimony. Shadrach, Meshach, Abednego wakashikwa kwa sababu ya imani. Bado they trusted God katika wakati mgumu. Wakaambia kuna furnace inawaka moto, wakasema it's okay. Wakaongeza mara 7, wakasema hata vinubi na zeze vikilia, sisi hatatuabudu sanamu. God came down na akawa pamoja nao. Wakafungwa kamba, walipotupwa watu wakaona moshi, wakasema kwisha hawa, kwisha. Kwenda kuangalia moshi ilikuwa ni ya kamba, kamba zikakatika. Wakawa free. They were walking in the fire. That is why I love Jesus. Ndio sababu ukisikia anasema, I know you, I've called you by name, 43 Isaiah. When you go through deep waters, I'm with you. When you go through fires and fires of oppression, God ni mwaminifu. Na wakatembea ndani ya moto, na mfalme akafanya makosa. Akaita Shadrach, Meshach, anashangaa anasema, si tulitupa watu watatu, mbona ni wanne? Meshach, Abednego, come out. He did a mistake. He didn't call the fourth man in the fire. And that's why I believe the fourth man is still in the fire. When you get into problems, into tests za ajabu, Jesus Christ is in the fire with you. Na atakuokoa ukimtegemea. Atakuokoa ukimtegemea. Mwisho. Mwisho, sio mwisho, nataka niombe. Mchungaji, kumbuka, Mchungaji Philip takuja kuomba na ninyi. Pastor wa Uganda, Ngulusumu pia akaenda kanisani Sabato, peanga wachungaji Sabato chakula. Akisha ubiri wakamwambia pastor, leo yule mama anatupanga chakula haiko. So tutakuwa na Bible study, tembea polepole, uzoee njia, ufike home. Jamaa kaanza njia na njaa, wachungaji wanaumianga. By the way, nyinyi mkikuja mnakaa kwa bench. Pastor hajakaa amesimama, wanaumianga. Jamaa akahisi njaa, lakini bahati nzuri Uganda si kama Kenya. Kuna ndizi, kuna nanasi. Akaona pineapple. Nyinyi mnajua pineapple? Wewe wangapi wanapenda pineapple waseme yes. Akaona nanasi, shamba la nanasi mingi, akajiambia na hizi ni nyingi sana. Hata ukichukua moja kwani itakuwa ni kuiba. After all kuna zingine hata zimeoza. Akasema hii siibi, nitachukua tu ikate kiu. Jamaa akainamisha waya, kui, kaingiza mguu akaingia ndani ya shamba. Akinama hivi kuchuna nanasi hajachuna. Kumbe kuna security guard anaangalia. Akashuka, akakuja na mshale. Jamaa akikutuka hivi, jamaa amemfikia na mshale tena sharp kama leo ungedu. Jamaa akapologize, sema pole. Wakaambia kwa nini unaiba nanasi? Akasema ni njaa. Njaa. Nitakufanyia ile kitu. Akasema hapana, usifanye, ni njaa. Maikwa pale sasa. Pale story nitawaambia siku nyingine. You are listening. Pastor anataka kuomba. Jamaa akasema ni njaa. Wakati ana argue, the guard akasema wacha nikuitie mwenzangu ndio ujue niko serious. Akasikia box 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 box. Dogi kakuja kubwa, a bulldog. Watoto mjui dogi ni aina ngapi?
Dogi za kienyeji zile zinazungumza Kiswahili na dogi za kizungu. Dogi, ukisikia dogi iko kwenu inalia we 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 we, jua hiyo ni ya kienyeji inaongea Kiswahili, lakini yu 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 yu, hizo ndio za kizungu. Dogi wa kizungu yu yu. Akafika akaambiwa shika. Jamaa akarukia pasta, mbup, akaangusha mchungaji chini. Mchungaji akalilia mgongo, kichwa iko juu, dogi amemwangalia akitingika, mchungaji anatulia. Saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, dogi amefinya pasta, amechoka. Anajiuliza, ningekuwa nilifika nyumbani ningekula chakula lunch home. Hii kitu imenitesea nini? Sasa hii ni mambo gani? Saa 12 giza, akasema mimi kwisha. Lakini kwa bahati nzuri, baada ya kuomba, pasta akafungua macho. Anapofungua dogi akamfanya. Hapo ndio pastor akarealize, hapa I'm lost na nimejitesa bure. That dog ilikuwa ni dogi mzee mpaka ina meno. Akajiuliza, okay, yani all this time round nimekuwa nikifinywa na dogi ana meno. Akaambia hakuna hapa ni ai, hata kama ni akasema wewe dogi mkia kwa miguu wewe dogi kumbe pia ni muoga, na akaenda jamaa akaenda nyumbani akiwa amejidharau. Watu wa Mungu, at a time ibilisi ametufinyia chini kwa muda mrefu, tumekosa imani, tunafinywa kila siku. And this same dog Satan alikufa msalabani kitambo, alishindwa na Yesu msalabani, hana nafasi katika maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema kwamba wanataka kutrust Mungu, hawataki kufinywa na ibilisi, shetani, Mungu asiye na meno, hana uwezo wa kukudhuru, maana Yesu yuko pamoja nami. Ndio amesema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wangapi wanaamini Yesu na wanataka kumtegemea? Nataka tumwalike mchungaji aweze kuomba pamoja.
Let us pray.
Tunaweza kusimama.
Simame.
Watoto with us, when I want to pray.
Let us pray. Father, we want to thank you for being with us in tough times. That in tough times we run to you. In every test, you give us a great testimony. Thank you because you overcame the devil on the cross, that we have been set free. Thank you for this camp meeting, because as we maximize opportunities, we are not doing it alone. Master Jesus, you are with us. I pray that you will fill our hearts with joy and happiness and peace that surpasses understanding. And thank you for using this evening speaker, your servant, Mwalimu Mayende. And we pray that you will continue using him even tomorrow and the days to come. You will bless our children. You will bless our young people, our mothers, our fathers, our neighbors, our friends, visitors who came visiting, our choir, and all of us. Thank you for those who participated to run this camp meeting, from its leadership to those people who serve us at the table, and to all of us who have just come to sit at your feet, that we may be fed of you, that you may bless us, and that you may prepare us for eternity. We love you, Jesus, and thank you for forgiveness and the love you've given us and the favor you've bestowed upon us. As we end this day, we thank you, for we pray in Jesus' name.